Tuangalie sasa kwenye hili pia. Tunafahamu sasa hivi ni dirisha la usajili pia. Kuondoka kwa MKUDE pale katika klabu ya Simba, maneno mengi sana ambayo amezungumzwa, watu wanasema kwamba mchezaji kama yule ambaye amechezea timu kwa mafanikio makubwa, alikuwa ndo mchezaji ambaye ameweka rekodi ya kwamba ndo alikuwa na umri mkubwa ukitoa wachezaji wengine wote pale katika klabu ya Simba. Ameondoka kwa nadhani mkataba wake umevunjwa, si ndio hivyo? Umemalizika, hajaongezwa pia. Kwa watu wengi wametoa maoni yao, wengi wakisema kwamba ameachwa kiuni, amefanywa hivi na hivi, hayuko hapakuwa sawa. Tumeona kauli ya msemaji wa klabu ya Simba naye ametoa kauli yake na nini. Kuacha kwa MKUDE kwa upande wako wewe, Simba alikuwa sahihi ama tunaungana na watu ambao wanasema kwamba kuna makosa ambayo yamefanyika kwenye kumwacha MKUDE?
Kwa bahati mbaya zaidi sisi tunataka kuendesha mpira kiushabiki au kihisia zetu binafsi, lakini mpira siku hizi ni sayansi. Mpira unaendeshwa kimahesabu zaidi, kwa benchi la ufundi linasema nini na tunahitaji nini, si ndio? Nadhani ulikuwa ni muda mwafaka Jonas MKUDE kuachwa kwa Simba Sports Club, na haikuwa tu msimu, hata msimu ulioisha takiwa MKUDE ameshaondoka pale Simba. Yes, kapambana, ni mchezaji mzuri, ameipa heshima kubwa sana Simba, kacheza kwenye kiwango kikubwa sana na bado ana kiwango, lakini sasa kuna time inatakiwa ifikie timu ifanye reshuffle, si ndio? Ibadilishe kikosi, ilete wengine ambao ni bora zaidi ya MKUDE. Wapo ambao ni bora zaidi ya MKUDE, hatuwezi kukataa hilo, si ndio? Kwa hiyo Simba inataka kufika mbali kimataifa, ni lazima ichukue watu ambao ni bora zaidi, kwa sababu yes, kina MKUDE wameipambania timu, wamefikisha robo finali mara kadhaa, wamefanya vizuri, lakini sasa kuna time inafikia mnapoona tumekwama hapa miaka kadhaa minne mfululizo, mitano almost msimu, tunaishia robo finali, tunafanyaje kufika hatua nyingine kubwa zaidi? Tuboreshe baadhi ya maeneo. Ndio kama hao kina MKUDE wameachwa sasa hivi, unaona kina Ouattara waliokuja juzi lakini wameachwa, hawajafikia yale malengo ambayo timu ilikuwa inahitaji. Kwa hiyo kuachwa kwa MKUDE ilikuwa ni sahihi, lakini pia kusema kwamba ameacha kiuni, sidhani kama MKUDE ameacha kiuni. Walitaka aachwe kiaje? Wafanyiwe sherehe au wafanye paredi la kumwacha MKUDE? No, ilikuwa ni sahihi kumwacha MKUDE. Uzuri yeye mwenyewe anafahamu kwamba ameachwaje, amepewa stahiki zake, hakuna tatizo lolote. Kama ni mambo labda kimkataba, kuna stahiki alikuwa anazidai ameshapewa. Hiyo sio kiuni. Na mbaya zaidi, uzuri zaidi kwamba Simba wameshasema kwamba wachezaji ambao wameachwa na Simba, wakina Nyoni wale, watakwenda kuagwa siku ya Simba Day. Kwa hiyo hakuna ubaya wowote. Kusema habari zimeachwa kiuni kwamba sidhani kama mtu huyo anakuwa sahihi au anautendea haki uongozi.
Wameacha wachezaji wengi sana, umewataja mwenyewe hapo kina Nyoni hao, Nelson Okwa, Nelson Okwa, si ndio hivyo? Okwa mwenyewe huyo, Victor Akpan. Kwa nini watu wanampigia kelele sana Msu na kwa maana ya MKUDE? Kwa nini MKUDE na sio wachezaji hao wengine?
Wakiangalia nadhani miaka ambayo amekaa MKUDE almost miaka 13. Mingi sana amekaa Simba miaka 13, na pia ndo timu ambayo amecheza ni pale muda mrefu. Kama anaenda kutafuta timu nyingine sasa hivi kwenye ligi kuu itakuwa nadhani timu yake ya pili. Hajawahi kucheza timu nyingine kwenye ligi kuu nje ya Simba Sport Club. Kwa hiyo ndio maana labda watu wengi wanapigia kelele kwa sababu ni legendary wa timu. Amecheza muda mrefu sana Simba. Na ndio maana kuna kelele, lakini kiangalia kina huko msimu mmoja, miezi 6, miezi kadhaa, si haimati sana, tofauti na MKUDE ambaye amekuwepo kama yanavyosema kwamba anajua chungu na tamu za Simba, anajua wakati gani wa furaha, wakati gani wa shida. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wamekuwa wakipigia kelele kuhusiana na swala zima kuachwa, wanasema ameachwa kiuni.
Tumeona kuna baadhi ya watu, kwa mfano kama Haji Manara amemposti na akimsifia, akimpa sifa zake pale, na kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga pia wakaanza kutania kwamba kocha Gamondi kwamba chaguo lake la kwanza anamuona kama MKUDE ndio mtu ambaye anamhitaji sana. Pengine ukiona hizo taarifa kwamba mashabiki Yanga anamhitaji MKUDE, pengine unaona nafasi ya MKUDE pale katika klabu ya Yanga?
Inaweza ikawepo. Unajua mpira bwana, mchezo wa ajabu sana. Mtu unaweza ukamwona sehemu fulani hafai, akaenda sehemu fulani akaclick akafanya vizuri zaidi. Ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo unaweza kusema we on, lakini you never know about nani future inakuwaje baadaye.
Inawezekana hii?
Inawezekana kwa sababu kuna kipindi pia hata Yanga walikuwa wanamhitaji Jonas MKUDE kipindi kile wamemchukua Ibrahim Ajibu. Walikuwa wanamhitaji, lakini mambo tu yalienda kombo, wakashindwa wakawa wamemkosa. Kwa hiyo kama watakuwa wanamhitaji basi nadhani wanaona nafaa kwenye kikosi chao. Huu ndo wakati sasa wao kumdaka Gerard MKUDE.
Okay. Tunafahamu Feitoto miongoni mwa wachezaji ambao wametoka katika klabu ya Yanga. Tunafahamu namna gani ambavyo aliondoka pale Yanga. Na juzi kulikuwa na tamasha kule Zanzibar. Feitoto alikuwa pamoja na tamasha lake huko, na miongoni mwa wachezaji ambao tuliona pia ni wachezaji wengi ambao wametumikia Young Africans kwa maana ya Yanga. Tumeona wengi wakiwepo pale, kiwemo Ibrahim Bacca, kina Sheb Ninja alikuwepo, kina Shua Boy na baadhi ya wengine wachezaji kutoka kama Mohamed Hussein pia, hata Mayele pia tulimuona. Sura gani ilikuwa inakupa ile ukiona wachezaji wanashirikiana kwa pamoja hivi wakiondoa hii migogoro ambayo ilikuwepo ndani ya klabu, lakini huku nje wanashirikiana nao, na pengine labda tamasha ulivyotazama pia kwa upande wako ulilionaje labda?
Mpira ile inatupa kwamba mpira ni mchezo wa furaha, amani na upendo kwa afya, lakini pia tunatafuta fedha kama ajira, kwa sababu mimi naamini wachezaji wanakuwaga labda kwenye bato tu kama kazi zingine ndani ya dakika 90. Baada ya dakika 90 unatazama kina Mohamed Hussein wako pale wanapiga story, although wanacheza timu nyingine, hawajali kwamba sijui ni wapi ni wapi. Umoja, unit, kwamba tunaungana kwenye swala zima la kusapoti jamii, hatujalishi kwamba wewe ni Simba, wewe ni Yanga, wewe sijui ni nani, umeondoka, ulikuwa na nini na timu ambayo tulikuwa tunacheza pamoja, wenyewe vile haviwahusu. Mambo ya mgogoro ya mkataba wa Feisal na Yanga ni out of maurafiki wao na Fiston Mayele na kina Bacca. Hivyo ni mambo ya uongozi na mtu binafsi. Na ndio maana umeona wameshirikiana, wamefanya vizuri, hujasikia statement yoyote kutoka club kwamba wewe usiende huko, kwa sababu wanaamini yani ni mambo ya kawaida kwenye life. Si ndio? Jambo la kawaida. Sidhani hata kama leo ukimuuliza eti Feisal atakuwa kweli anamchukia Engineer Hersi au anaichukia Yanga, sidhani. Na sidhani kama Engineer Hersi atakuwa anamchukia Feisal, kwa sababu anaamini ni mambo ya kawaida kwenye kazi. Kuna kupishana, mtu anaenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Kwa hiyo ukiona mtu kama bado anamchukia itakuwa ni tofauti. Lakini pia kwa urafiki wa Fiston na Feisal kuuvunja ni ngumu sana, kwa sababu mara kadhaa amesikika Fiston akisema kwamba mtu ambaye amempokea Tanzania na kumfundisha Kiswahili ni Feisal. Lakini pia anasema Feisal ni mwanae sana, rafiki yake wa karibu nje ya mambo ya kimpira tangia amekuja Tanzania. Kwa hiyo watu kama hao ambao wameishi kwa takriban msimu mmoja na nusu almost tuseme, ndio wamekuwa marafiki, wamecheka pamoja, ni ngumu sana kuwatenganisha. Kwa hiyo wataendelea kuwa marafiki vile vile hata kama Feisal ataenda wapi. Yeah.